Kushazini, kushazini.
Achana naye. Kuzini kuchua.
Kushazini na mtoto wa watu, subhanallah. Wewe ndugu yangu wewe, kila siku nakusomea hizo aya ndugu yangu, kumbe Allahu nayo asewe.
Asante sana. Asante, mmefurahi.
Ah, umefurahi na kwa Mungu utaenda furahi hivyo hivyo. Suna ka ukizini wewe kila ukifahamishwa kufahamu, na hii nyumba kwanza utaondoka. Na nitaenda kumwambia anti.
Tangu lini wewe, hebu tulia. Tangu lini wewe na ushehe? Kunaanza lini ngoma wewe? Huu ushehe sasa kuna uanza lini?
Na katika matumizi mabaya ya elimu ya dini ya mwanzo hicho. Wewe umesema kama nimesoma chuoni. Wewe hujasoma chuoni.
Kusoma, hebu nisikilize.
Haya, hiyo mie ndo si shehe. Wewe unasoma chuoni, hizo haya ndo zote ushaziflash. Ile kujua aya 114.
Aya gani? Aya gani?
Wewe unazijua aya ngapi?
Nyingi tu.
Hujamaliza msafu wewe?
Hata kama ninamaliza haya wewe.
Hiyo aya wala takrabu zina ndio kusema kwa hujui.
Kwani akhui suala la kusoma chuoni hapa na suala la misafu likuja vipi?
Nakuja vipi? Utakuja kujua huko kwa Mungu sasa. Na hili jambo mimi silikali kimya, nitaenda kuambia mpaka mahalo wote. Kwa sababu hii nyumba shoko unaitumia vibaya sasa. Bora hata uko unaenda kufanya mambo yako huko na watu wako.
Wewe ufanye?
Mambo yako machafu wapi?
Wewe ufanye?
Wapi ushakunifuma mie? Ushakuniona? Umeniona? Wapi nimeshakufanya mimi mambo ya kijinga? Wapi?
Wewe hata tugombanisha na familia, lakini hili jambo ni swala la kukaa kitako mimi tukazungumza tu.
Huwezi kuzungumza na mie kwa sababu
Wewe huna hakika kama mimi ninazini, huna hakika kama mimi ninazini, mimi natoka huko ndani tukwenda piga story, tumpanga mambo ya maisha na maendeleo.
wewe na yule mtoto wa kike umepanga naye story, maisha story. Nini?
Hai, hai.
Mambo ya maisha.
Wa kuniona na alama gani?
Maisha gani uliokuwa huna wewe?
Kuniona na alama gani kama mimi ninazini?
Hiyo ya mwanzo kuna unatoka nayo humu ndani, ya mwanzo mmezidi. Subiri nikaangalie tu huko juu, lakini kushazini ndugu yangu.
Sijazini.
Na mimi siku tele na kwa nakukataza siku juzi nimekataza hapo, nimekaa kishahidi honda cha kama gogo kinaongea nikisema ukweli.
Kwani wewe silikuwa kungwana zako safari hizo kilichokufanya ukarudi mapema ni kitu gani?
Hakuna cha safari zangu na hizo ndo dalili za kwamba kumvumbua mtu siku za mwezi 40. Wewe nishakufuma leo umezini ndani na mtoto wa watu, halafu unafanya nipige na katika jambo la mwanzo leo unaondoka, nipige.
Nitakupiga. Nitakupiga.
Nipige huyu hapa, huyu hapa.